Hadithi ambayo wamepokea maimamu wawili, Al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala pamoja na Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ambayo ameisimulia Abdullah ibn Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, anasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu 'ala an-nas, hakika Allah tabaraka wa ta'ala miongoni mwa desturi yake ni kuondosha elimu, lakini katika utaratibu wa Allah wa kuiondosha elimu, haiondoshi elimu kwa kuing'oa katika vifua vya watu, kwamba fulani ana elimu kisha Allah anaitoa ile elimu katika kifua chake aliyokuwa yuko hai. La hasha wa kalla, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah jalla wa ala anaondosha elimu kwa kuwaficha wale aliowapa elimu. Baada ya kuondoka waliopewa elimu na Allah tabaraka wa taala, kitu gani kinachofuatia? Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu wa mji husika eneo fulani watawafanya wale waliokuwa wajinga wao ndiyo viongozi wao, na wale watakaofanya kuwa ni viongozi, fasuilu, watakuwa wakiulizwa maswali, ni ipi hukumu ya jambo fulani? Faaftau bighairi ilmi, wakawa wanatoa fatwa pasi na kuwa na ilmu. Yoyote atakayeuliza swali mtu ajibu, hali ya kuwa lile jibu hafahamu kama ni jibu sahihi au si sahihi, hana ilmu katika majibu haya. Kwa hiyo wanapoulizwa watu wale wanatoa majibu, wanatoa fatwa pasi na ilmu. Kisha baada ya hapo, fadhallu wa adallu, wao wenyewe watu hao wakapotea, lakini pia wakawapoteza wengine. Ndugu katika imani, tufahamuni ya kwamba katika masiku haya tuko nayo, japo kuna baadhi ya watu huwa hawafuatilii mambo ya wanawachuoni wale waliopewa ilmu na Allah tabaraka wa taala. Tumekutwa na msiba uliokuwa mkubwa, hasatan katika uwanja wa da'watu salafia, dawa ambayo ni mubarak, dawa inayofuata mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaofuata kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Amekufa mmoja miongoni mwa wanachuoni wakubwa waliokuwa wakilingania toka mwanzo wa umri wao mpaka Allah tabaraka wa taala anapomchukua. Alikuwa akilingania katika sunna, akilingania katika da'watu salafia. Mwanachuoni ambaye yuko katika nchi ya Saudia, Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullahu tabaraka wa taala. Huyu ni mmoja miongoni mwa wanachuoni waliokuwa wamebaki hai mpaka masiku haya, lakini Allah tabaraka wa taala kwa hikma zake na elimu yake aliyokuwa nayo yeye Allah tabaraka wa taala alimchukua mwanachuoni huyu. Na ndio maana hotuba yetu ya leo inagusa pointi hii kwamba Allah tabaraka wa taala akitaka kuchukua elimu, kuiondosha elimu, haiondoshi kwa kutoa elimu ile katika watu waliowapa, isipokuwa Allah tabaraka wa taala anaiondosha elimu kwa kuwafisha wanawachuoni. Miongoni mwao ni huyu Sheikh. Kuna baadhi ya watu miongoni mwa watu wa batil wanafurahia vifo hivi anapokufa mwanawachuoni wa sunna, kwa sababu wana wao wanafikiria kwamba watakuwa wamestarehe, lakini kiuhalisia ni kwamba Allah tabaraka wa taala kwa Kwa sababu yeye ndiyo mwenye kuahidi kuilinda dini yake na kuihifadhi. Si kwamba kufa kwa mwanachuoni huyu ndiyo kutakuwa ni mwisho wa dini hii au mwisho wa dawa hii ambayo ni mubarak, dawa salafia, lakini ni miongoni mwa ishara za Allah tabaraka wa taala kupunguza elimu kwa watu au katika mji husika. Hawa wanawachuoni ndugu katika imani ndiyo warithi wa Mtume, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alivyosema kwamba wanawachuoni ni warithi wa mitume. Allah tabaraka wa taala katika mujadala anasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kanuni ya Allah tabaraka wa taala, miongoni mwa watu waumini kwa waumini kuna ambao Allah kawapa daraja, kawainua tofauti na wengine, lakini kiuhalisia na uhakika wale waliopewa ilmu na Allah tabaraka wa taala wana daraja la juu kuliko watu wengine. Jambo hili la ilmu, ndugu zangu katika imani, ni miongoni mwa sababu kubwa za kuhifadhika kwa dini ya Allah tabaraka wa taala, kama ilivyofafanua hadithi, baada ya wanawachuoni kuwa wanaondoka, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu huwa wanawafanya wale wajinga ndio kuwa viongozi wao, kama tunavyoona katika miji yetu. Inawezekana katika mji husika afahamika fulani amesoma mashallah, lakini anapoingia kitu mbele za watu, watu wampiga vita, wamponda, wamkejeli na mambo mengine, lakini anafahamika fulani kwamba huyu hakuwahi kukaa darasani, hakuwahi kusoma, ndio anayekuwa anaheshimika katika jamii hiyo, na ndio watu wakiwa na maswali yao ya dini waenda kumuuliza mtu huyo. Hii ni miongoni mwa misiba iliyokuwa mikubwa. Allah tabaraka wa taala asema kuuliza hali ya kuwa majibu anayafahamu, lakini ni challenge kwenu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Hivi wanalingana wale wanaofahamu na wale wasiofahamu? Hakika jibu liko wazi kwamba hawezi kulingana anayejua na asiyejua. Yule anayejua yupo zaidi ya yule asiyejua katika mambo yote, hata katika mambo ya kibinadamu ya kikawaida. Haiwezekani mtu anafahamika ya kwamba hakuwahi kusoma mathalan elimu ya tibu, udaktari, elimu ya matibabu, alafu kisha akatoka huyo mtu akaenda hospitali akaomba vifaa, anataka kumfanyia mtu operation, alafu watu wakakubali, hajakuwa anajua huyu hajasoma. Jambo hilo ni muhali, haliwezekani. Lakini maalasaf katika dini ya Allah tabaraka wa taala kuna baadhi ya watu wanaongea pasi na elimu, na walio wengi katika watu hao ndio huwafuata, na haya ni masikitiko yaliyokuwa makubwa mno. Ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba elimu ya dini ya Allah tabaraka wa taala haina watu ambao ni mahususi katika kuiendea, katika kuitafuta, katika kujifunza, kama baadhi yetu tunavyodhani fulani kisha soma imetosha. Jambo hili liwapasi Waislamu. Kila Muislamu yampasa kuwa na juhudi katika muda wake, katika umri wake, katika mali yake, kuhakikisha anatafuta ilmu ya Allah, ilmu ya dini ya Kiislamu, ilmu ya kisheria. Wengi wetu pupa yetu ipo katika mambo ya kidunia, hata kwa watoto zetu. Ukiangalia au ukifanya tathmini ya watu wale ambao wamejitolea mali zao kuwasomesha watoto zao elimu ya dunia na wale waliojitolea mali zao kuwasomesha watoto wao elimu ya dini, havilingani, na kila mtu anajijua mwenyewe hapa. Mji wowote Elimu inapokufa maharibiko yanatokea. Zamani Kigoma ilikuwa ikisifika kwamba ni mji wa elimu kutokana na watu mbalimbali walikuwa wakitoka katika mikoa mbalimbali wakija kutafuta elimu katika mji huu. Sasa hivi mambo yamekuwa ni tofauti. Mashaallah, elimu ipo Kigoma, lakini wanani wanaosoma au ni kina nani wanaosoma katika kuitafuta elimu hiyo? Marakizi zote ukiangalia ambazo wanafundisha elimu hii wamejaa ni watu wa kawaida kutoka mikoa tofauti tofauti. Hakuna wakazi au wenyeji wa Kigoma. Kwa sababu gani? Wanasubiri Allah awaondoshe wale wanawachuoni, kisha wachukulie watu wajinga ndio wanatoa fatwa. Kila mtu yuko busy na mambo yake ya kidunia, hatushughuliki kujishughulisha na dini ya Allah tabaraka wa taala. Na huu ni mtihani uliokuwa mkubwa. Wallahi, ukiangalia katika mikoa iliyoendelea, mikoa mingi tofauti na mkoa wetu wa Kigoma, kukutokea kuna darasa sehemu fulani, watu huwa wanajaa msikitini, kila mtu anapupa ya kwenda kutafuta elimu. Lakini angalia katika mji wetu huu, angalia katika misikiti ya kisalafi, misikiti ya kisunna, mashaallah, madarasa kila muda yanatolewa. Mfano katika msikiti huu kuna wakati ni yaumia, kila siku kuanzia Jumamosi mpaka Jumamosi. Ni wangapi wanaokaa katika vikao hivi kutafuta elimu ya kisheria? Hakuna kitu. Sasa watakapokufa wale wanawachuoni walikuwa elimu na Allah tabaraka wa taala, itatokea watu watawafanya wajinga kuwa ndio wasimamizi wao wa mambo yao, kama tunavyoona hali halisi ilivyo. Mpaka inafikia hatua baadhi ya watu wanaambiwa kwamba huyu bwana anakosea jambo fulani, watu wanasema kwamba huyu huyu anapokosea ndio tunamtaka, kutokana na ujinga uliokithiri katika vifua vya watu. Na hili ni jambo ambalo halitakikani kwa Waislamu. Ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyowalea masahaba wake, kawalea kwa ilmu. Masahaba hawakuwa wajinga kama tulivyo leo. Hakuna sahaba aliyekuwa mjinga, kuanzia wanamume mpaka wanawake, kuanzia wakubwa wazee mpaka watoto. Hakuna sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mjinga, alikuwa aifahamu dini yake. Mpaka zimepokelewa athari kwamba masahaba ilikuwa inafikia hatua mtu anaenda kufanya kazi, anaenda kufanya kilimo huko, anaenda kufanya biashara, anamlipa mtu ambaye kwenye darasa la Mtume sallallahu alaihi wasallam ili akirejea awe anamfundisha, kwamba hawataki wapitwe na chochote katika elimu ya dini hii ya kisheria, dini hii ya Kiislamu. Je, tukijiangalia Waislamu wa zama hizi, twaendana na wale? Japokuwa haiwezekani kulingana nao, kama anavyosema msemaji, tashabbahu bilkirami fa in lam takunu mithlahum, jifananisheni na wema japo hamwezi kuwa mfano wao. Fa inna tashabbuha bihim falah, kwa sababu kujifananisha kwao hao ni kufaulu. Kwa nini hatujifananishi nao wema waliotangulia? Wengi katika waumini hawafahamu mambo mengi yanayohusiana na dini yao. Hiyo swala yenyewe usiseme, na mambo mengi ya kisheria. Kutenga muda walau dakika 45 kwa siku, wallahi watu hawana, mpaka Allah waondoshe waliopewa elimu. Na wallahi thumma wallahi, hawa watu hawa mashehe zetu hawa wanaotoka huko kwenda kusoma wanarejea katika miji yao, huku ni katika kwa hoja juu yenu ni siku ya Kiyama. Hakuna mtu atakuwa na kujitetea mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watu wameacha mali huko, watu wameacha nyadhifa mbalimbali, wameacha pesa, wanasema ngoja turudi katika miji yetu tukawafundishe watu. Wanaofundisha wako wapi?
Kila mtu ameridhika kuwa mjinga. Kilichokuwa kinasikitisha zaidi, wengi katika Waislamu wallahi waulize mambo ya kidunia, mpira, muziki, siasa. Mtu aweza kukutajia majina ya mchezaji fulani, hata majina 10 au 5, sehemu alipotoka, kazaliwa wapi, kakulia wapi, alisoma wapi. Waulize Waislamu hapa, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu anaitwa nani? Tabaki ni kutoa macho. Na ndio maana hapa akitokea mtu akaja akawatukana hawa maswahaba wa Mtume, kwa sababu hatuwajui na sharafu zao hatuzijui, ubora wao hatuujui, tunacheka tu. Mfano wangapi katika Waislamu hapa ambao wao waona mashia kwamba ni wenzao na watetea, na akitokea mtu akaja akasema kwamba watu fulani ni makafiri, watu wanachitamaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hujui masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hauwajui, jina lake tu ulijui, utamjua kazi aliyoifanya? Ikiwa jina hujui. Huku ni dalili ya kuonyesha kwamba tuko mbali zaidi na mafundisho ya dini hii, na hakika hawezi kufaulu yoyote ambaye hatajishughulisha na elimu. Hawezi kufaulu mtu ambaye hajishughulishi na elimu, kwa sababu hii elimu ndiyo njia iliyokuwa ya shortcut kumfikia Allah tabaraka wa taala ukiwa salama. Hakuna njia nyingine ya kumfikia Allah tabaraka wa taala ukiwa na amani, ukiwa na utulivu, isipokuwa ukae chini ujifunze ni nani Allah tabaraka wa taala, ni nani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ipi dini ya Uislamu kwa dalili, si kwa kuhadithiwa tu. Kuna baadhi ya watu hapa, nimemsema Abubakar ni mbali, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie nitajie majina matatu ya Mtume, mtu hajui. Usiseme nguzo za Uislamu ni ngapi, usiseme nguzo za imani ni ngapi. Mtu adai mimi ni muumini, tutajie nguzo za imani, hajui. Haya, muumini gani? Unakuwaje muumini alafu nguzo za imani hujui? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ausikum maratan thaniya bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala fa innahu laqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, hakika hii elimu tunayoizungumzia hapa msitaraji au kufikiri ya kwamba ni maneno tu, kwamba mtu ajue kwamba au mtu akawa anajua kwamba ni maneno tu anasema, mimi nitafanya mambo mengine. Mambo ya kheri ni mengi bwana. Hakuna kitu cha kheri kinachojulikana bila ya kuwa na elimu. Unajuaje kheri? Utajuaje kwamba hichi kitu fulani Mtume kakifundisha bila ya kuwa umesoma? Ndio maana ikatokea watu wakazusha katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu gani? Hawakuzingatia misingi yale yaliyopokelewa, na kwa sababu ya kukosa elimu kujua kwamba hili ni sahihi si sahihi. Hawa wanawachuoni tafikia hatua wataishi. Leo si wapo, tunawadharau mpaka kufikia baadhi ya waumini aweza akaongea neno lolote Kwa mwanachuoni, bila kujali makana yake, sehemu yake, bora wake, kile ambacho amekibeba. Tukawa ni wenye kupuuza. Kuna mambo makubwa matatu ambapo kila Muislamu ili aweze kufaulu lazima ayajue mambo haya. Na ndio maana ikizungumziwa elimu imegawanyika. Kuna elimu ambayo ni faradhu kifaya na elimu ambayo ni faradhu ain, yani ya lazima kwa kila mmoja mmoja, na kuna ya lazima, yani ni faradhi ambayo inawatosheleza baadhi ya watu. Kuna baadhi ya vitu wakisoma watu fulani, wengine wakawa hawajasoma, hakuna shida. Wale wakihitajia maalumati watakuwa wanaenda kwa wale, ya fatwa wataenda kwa wale. Lakini kuna elimu ambayo kila mtu, na kama wewe huna fahamu ya kwamba hufanyi kitu hapa duniani. Na mambo haya ameyataja Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala katika risala yake Usulu Thalatha. Jambo la kwanza, mja kumjua Mola wake. Muislamu amjue aliyemuumba. Si kumjua tu Allah ndio kani, hapana. Ujue sifa zake yeye Allah tabaraka wa taala, majina yake uyajue kwa dalili. Hili jina ninalomwita Allah limepokelewa katika Qur'ani au limepokelewa katika hadithi. Umjue Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumjua, hautaepukana na shirki kama hutamjua Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana wengi katika Waislamu ni washirikina, kwa kujua kwamba mimi ni mshirikina au kutokujua. Na hutakuwa na udhuru eti mimi nilikuwa ni mshirikina wa kutokujua. Hakuna mashekhe, hakuna wanachuoni wa kufundisha. Hilo jambo la kwanza kila mtu lazima alijue, kumjua Allah jalla wa ala. Jambo la pili, kuijua dini ya Uislamu. Huu Uislamu ujue nje ndani, na kuujua Uislamu kumekusanya nguzo zake tano. Kuijua shahada. Watu wengi hapa, mimi najua kutoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Hii shahada hii ina vitenguzi, hii unavijua, ili ukitengukiwa na kitenguzi kimoja miongoni mwa vitenguzi vya shahada ujue kwamba mimi tayari nishatoka, ima nirejee au niendelee na ukafiri wangu. Hujui, utakalia tu mimi ni Musa, mimi ni Juma, hali ya kuwa mbele ya Allah huna kitu. Shahada mbili, swala uifahamu kwa nguzo zake, masharti yake, wajibati zake, vitenguzi vyake. Ujue namna ya kutoa zaka kwa utaratibu uliopokelewa katika kitabu na sunna. Ujue namna ya kufunga saum. Ujue namna ya kuhiji. Haya ni mambo ambayo kila Muislamu mmoja mmoja lazima yafahamu, sababu yanakuhusu wewe. Ujue imani ni nini, nguzo za imani ni ngapi na ni zipi. Lazima kila mtu ajue. Ujue ihsani. Hizi ni maratibu dini. Ili uwe Muislamu wa sawa sawa, vitu hivyo ndio vidhibiti. Umjue Allah, ujue Uislamu, kisha jambo la mwisho umjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alizaliwa wapi? Hili sio jambo la mmoja mmoja, ila sio jambo la watu wote, kwamba eti akitokea mtu fulani amejua kwamba mtume alizaliwa wapi inatosha. Wewe Muislamu unatakiwa ujue, na kuna faida ya kujua amezaliwa wapi, alipewa utume wakati gani, unatakiwa ujue. Alihama kutoka wapi kwenda wapi, unatakiwa ujue. Alikufa mwaka gani, unatakiwa ujue. Vitu vyote hivi ni lazima. Lakini vyote kwa ujumla wake, vitu hivi vitatu, kumjua Allah, kujua Uislamu na kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dalili. Amesema Allah, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa utakuwa umekamilisha Uislamu wako. Hata kama kuna baadhi ya mambo makubwa ambayo utakuwa uyafahamu, ambayo hataingia katika ulazima wa mtu mmoja mmoja kujua, utakuwa umefaulu. Na masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hivi, na ndio maana walipata bahati ya kubashiriwa pepo, wengine wakiwa hai wanatembea, fulani peponi, fulani ni peponi. Mtume anawaambia kutokana na yale ambayo walikuwa wameshafahamu katika dini hii ya Uislamu na imani waliokuwa nayo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa ni watu wenye kufuatilia ilmu na kuwaheshimu wanawachuoni na kuthamini mchango wao katika Uislamu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا.